E bwana, ndio tuko maeneo fulani vya amazing. Niko na jamaa moja hivi hivi, wanakuita nani bwana?
E bwana, mimi wananiita MUHA Safi.
Wanamuita Muha Msafi. Muha Msafi, unajihusisha na mambo gani?
E bwana,
Salama.
mimi najihusisha na mziki wa Injili, lakini pia tunajihusisha na mambo ya kuhubiri, lakini pia tunajihusisha na mambo ya michezo, ila yote hayo ni kwa ajili ya kufundisha jamii.
Okay, ni vizuri, ni vizuri. Kwa hiyo mambo yote ndugu yangu unahusika. Vipi unafanyaje mpaka unaweza ukapangilia mambo yote na ratiba zako zikaenda vizuri?
Mimi naona tu hapo ni talent tu Mungu amenipatia, ndio maana tunafanikiwa kuyafanya yote hayo.
Kwa hiyo haya masuala ni katika masuala ya kanisani tu ama mpaka jamii inayokuzunguka?
Huwa tunafanya yote kwa mambo yanayohusu kanisani pia tunafanya, lakini pia tunafanya hivyo kwa ajili ya kufundisha jamii ili tuweze kuishi vizuri.
Bwana Muha Msafi, inamaanisha kwamba hivi tokea ufanye kazi ya sanaa umepata changamoto gani?
Mimi ninachokiamini hamna kazi sio na changamoto, kila kazi na changamoto. Changamoto ndogo ndogo huwa zipo, lakini zaidi ya yote tu ni kuhakikisha tunafanikisha kazi ambayo imetuleta. Ya, ni hivyo.
Na kuhusu kwa habari ya faida, umepata faida gani kwenye sanaa na hivyo vyote unavyojihusisha navyo?
Kwa sasa hivi faida bado hatujapata, lakini tunaamini kuwa siku zijazo faida tutazipata, kwa sababu hakuna anayeweza kufanya kazi leo afu leo leo kupata faida.
Na vipi una nani na una malengo gani ama ya baadaye kuhusu habari ya sanaa yako unayoifanya?
Kwanza tunatamani kufika mbali, tunatamani kile tunachokifanya kisiishie hapa hapa tu, kiweze kuwafikia hata watu ambao wako mbali. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunatarajia.
Ni vizuri sana. Kwa hiyo ulishawahi kutoka nje ya nchi?
Hapana, bado hatujafanikiwa kutoka nje ya nchi, lakini kwa kazi ambazo zinakuja mbele tunaamini kabisa kuwa huko tutafika tu, kwa sababu kazi zinazokuja ni nzuri sana.
Na ikitokea mtu akasema kwamba bwana, mimi nataka niwekeze kwa bwana Muha Msafi, vipi moyo wako uko una utayari ama wewe mwenyewe unajiweza?
Kwa sasa bado sijajiweza. Akitokea mtu akaamua kunimanage, nafikiri inaweza ikawa vizuri, kwa sababu ndo maombi yangu kila siku, ili aweze kunilea. Alafu baadaye nikifanikiwa, tutakaa mezani, tutajadili, mengine atafuata baadaye.
Nashona kama mwanafunzi.
Eh bwana, ndio tunasema kwamba kwa Yesu ni raha, kwa Yesu ni mambo yote, na kila mtu anayekuja kwa ajili ya kupokea nguvu ama baraka, Mungu anaweza.
Kama mwanafunzi ili nisikate sindano.
Wala
Okay, asante sana. God bless you.
Ya, ulikuwa na mimi mtangazaji wako. Basi bwana, nilikuwa nawaharibia.